Hello, hello guys, tuko hapa Monique Jose.
PITA 254 hapa tuko na chessboard.
Yes.
Tunawauzia chessboard smart sana ikiwa na chess clock.
So tuko na hii, then we have extra. Then the 1700 only.
Tunauza pesa ngapi? The chess clock tunawauzia at 2400.
Time yenye mnacheza the chess, unaweza amua kuset timer.
Yes.
Tunafanya free delivery within Nairobi.
Yes.
And kama uko outside Nairobi, tuna deliver at a small fee. Tuseme for fun.
Wajienjoy.
Tuseme for fun, tuseme for fun.
Call us on 0715 474 803.
Rudia, rudia tena pole pole.
0715 47 48 03.
Yes.
That's my number. Adios guys. Adios.
Thank you.
Buy chess from us.
Ngoja.
Nyamaza, nyamaza brother, kwa sababu hujui ile machungu niko nayo.
Ah, sifai kuongea. Sifai kuongea.
Unajua?
No, no, no.
Bro, ngoja, ngoja bro, ngoja.
Wewe.
Ngoja bro, ngoja. Nini na nyinyi? Ngoja. Bro, ngoja.
Unajua unajiona sana.
Ngoja.
Nipe hiyo story yote. Lakini sasa madharau ya kuleta mwanaume kwa nyumba.
Mimi sijamleta ndiye ame baby, tulikuwa huko nje kufanya.
Si ungene hao. Eh? Hapo unanipigia timu mmepata accident sijui mara nini ni kuja.
Sasa ni hapa. I hope I'm not lost. Ni hapa. Ni kitambo sana. Huku kweli kuko na mtu kweli?
Na mawe ama.
Ama tutumie mawe? Oh.
Hey.
Judy, how are you?
Yes. Uko poa?
Naendelea aje?
Uko poa kabisa. Eh?
Judy, tafadhali tu. Sijakuja kwa ubaya vile nimesema.
Hapana,
Ningekuwa nimekuja na kwa ubaya, bado hata sija introduce huu.
hapana. Toka hizo siku zote.
Ah, huyu anaitwa Peter.
Aha.
Eh,
Mbona ambako umetuletea watu na makamera hapa, unatuonyesha nini?
nimekwambia tu please kindly relax.
Ehe.
Kindly relax tafadhali.
Ehe.
Tusianze madrama nini. Hii anaitwa Peter na kuna YouTube channel yake. Kuna kitu inaendelea na ndio maana nimejileta hapa.
Ehe. Kitu gani? Kitu gani? Umejileta kufanya nini? Umejileta kufanya nini?
Judy, calm down tafadhali.
Lawrence, kutoka hizo siku zote ndio umeamua ukuje, eh? Kuje huku leo.
Haina shida. Nimekuja leo kwa sababu nilikuwa nataka tu.
Umekuja kufanya nini? Umekujia nini huku?
Sio, calm down.
Umekujia nini?
Calm down. Sasa ukikuwa umeanza na juu, hata sijajieleza kwa nini nimekuja.
Ah,
Hata kunikaribisha tu kabisa.
aya, sawa.
Si mimi nimelelewa hapa.
Huwezi huku, huwezi ingia. Huku huwezi ingia, huku huwezi ingia. Huwezi, huku huwezi ingia.
Sawa.
Fadhali tu utoke uende.
Aya, auntie ako wapi basi?
Ah, ah, toka tu uende. Ah, ah, toka, toka.
Nataka kuongea na auntie.
Toka tu uende. Toka. Toka, toka, toka. Toka tu uende. Toka, toka.
Judy.
Ah, ah, toka, toka. Toka. Huku huwezi ingia.
Judy, yaani umekuwa hivyo na wewe ni mtu tumelelewa na wewe.
Toka. Eh, ah, ah, ah. Siwezi taka. Toka, toka uende. Eh?
Kwani nikuulize Mr. Lawrence, huyu ndiye anti yako?
Mm. Ah, usi auntie yangu ni Judy, ni mtoto wa auntie. Na alafu tumelelewa na yeye. This is my
Mtoto wa anti yako?
Ah, hapana.
cousin, first cousin.
Ah, huyu.
Huyu ni kazini yako?
First cousin.
Ah, unajua huyu toka aende US, yaani ni maringo tu, hakuna kitu anatusaidia, hakuna kitu anatusaidia.
Sasa hata ndo nashindwa kwani ni nini? Sio maringo Judy, si tunaongeanga na wewe.
Hata nakwambia, hata kuna ango yetu mwingine alikufa kule nyumbani, hakuna kitu alitusaidia. Mamangu alikuwa hospitali, alikuwa anataka 40K. Unajua alitutolea nini?
Ai, Judy.
Walitutolea nini? Yaani hakuna kitu, hakuna msaada wanatusaidia.
Hapana. Auntie nilifikiwa na information kabisa, alikuwa mgonjwa na hospitali.
Ulifanya nini?
Nilituma. I sent 100,000.
Ulituma pesa ngapi? 100 wapi?
100,000.
1,000 ndio unasema 100,000?
Alituma pesa ngapi?
1,000, 1,000, 1,000 kwa 40,000.
1,000 kweli, kusema kweli, mbona si hata heri nikose kutuma 1,000.
1,000. Ah, ah.
1,000 ya Kenya ama ya wapi?
Siwezi taka kusikia mambo zako, siwezi taka kusikia mambo zako.
I sent 100,000. Sikia sasa hizo maneno.
Lawrence, siwezi taka kusikia mambo zako. Afadhali tu uende.
Ah, watu ni kama wako na maneno.
Kwa maneno ya anko yenu.
Eh, alafu anatuma 1,000.
Eh. Nilituma
Mgonjwa.
Elfu moja anasema ati 100,000.
100,000, alikuwa mgonjwa.
Aje sasa?
Wewe Peter, mi mtu mzima naweza tuma 1,000.
Eh? Alituma 1,000. Hata hiyo pesa hatukupeleka hospitali.
1000 na unless labda anamaanisha $1000.
Hiyo hata hatukupeleka hospitali. Hiyo ni kama madharau. Wanataka elfu 40K, mtu anatuma 1,000. Na
Ah, ah, Judy,
Oh,
mnajua tu vizuri ako na
Judy.
unasema ya anko ama ya madhe because tunaongelele.
uwezo.
Unasema mamako alikuwa mgonjwa.
Mamangu alikuwa mgonjwa.
Alikuwa anahitaji 40K.
40K akatuma 1,000.
Akatuma 1K. Mkafanyia nini hiyo 1,000?
Hata hatukupeleka huko.
We.
Hiyo iwezi saidia. Imagine wanataka
Peter, hiyo haina maneno. Niko na hiyo message ya vile niliremit pesa kutoka huko mpaka hapa.
Hakuna.
Ndakuonyesha.
Yeye anasema, wewe unasema anko
100,000 I sent $1000. Wewe anasema 100, 1000. Hiyo 1000 ni ngapi sahi? $1000.
1,000, 1,000.
hiyo hata ni 140,000 huko.
Si ndio 140,000. That's what I sent.
Hapana. Hapana. Wewe ulituma 1,000 ya Kenya.
Judy, wewe unajua aje ni mimi ndo nilitumia
Hiyo ni pesa.
Nikuulize Judy,
auntie.
Yes.
Lawrence, wacha niongee naye. Judy, mimi naitwa Peter.
Yes.
Huyu Lawrence ni rafiki yangu.
Yeah.
Ameniambia anakuja kwa anti yake. Anti yake ni mamako?
Eh, ni mamangu.
Na kwa nini umekataa kumruhusu aingie?
Ah, ah, hawezi ingia huku.
Hata ndo nashindwa.
Hawezi ingia huku. Hawa hakuna kitu tangu aende.
Kwani nini inaendelea huku?
Yaani tangu aende US, tangu aende America, wametutenga. Unaweza imagine sisi tuko na mtu, huyu ni cousin yangu ako majuu. Lakini tunalala mpaka njaa. Hata ukimpigia tu simu mwambie nisaidie hata 500, hawezi akakusaidia chochote.
Anti, si tunaongeanga nini na namtumianga pesa.
Tunalala njaa, tunakaa njaa. Eh? So hakuna haja aingie huko, hata hawezi ingia. Hata najua mamangu akiwa hapa hawezi mruhusu aingie hapa. Sababu hakuna kitu anatusaidia.
So ni kitu mmewahi discuss na mamako kusema?
Hakuna mambo na kudiscuss ama kuto discuss mamangu. Hii ni mambo iko kwa meza, tunajionea wenyewe.
Na kwa nini umepanguza?
Hakuna.
Naona hapa
Ah, siwezi taka mambo zake. Hiyo tu kama
Hey, Judy, yani imefika hapo.
hadi unapanguza kwenye amekanyaga.
hapana, siwezi taka. Waende tu, waende tu. Juu sijui kama wamekuja kuturoga, hivyo wamekuja hapa.
Ai.
Simuamini.
Eh, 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 eh.
Simuamini.
Kwani wako na cases ya urogi ama?
Hapana, mimi simuamini. Juu kutoka hizo siku zote tangu akuje, mbona akuje leo hapa?
Sasa Judy, mimi ni mchawi, mimi ni mrogi, si ndio?
Na hata hatusaidiani. Sikuamini. Ah, sikuamini, sikuamini. Hapo sikuamini.
Nikuulize Lawrence, kwani mnakuanga na issue ya kifamilia ama?
Mimi hata ndo nashindwa. Hii sijui imeanza saa ngapi? Na auntie the mom tunaongeanga naye kabisa.
Hapana. Ah, ah.
We keep on talking, nikienda hata vile nililand, the first person I called is yeye. Actually nilipigia mamangu na nikapigia hadi auntie.
Alafu mbona hizo siku zote hujai kuja?
Si ndio nilikuwa na plan, unadhania nimekaa how long?
Ulikuwa na plan Hapana.
Kwani nimekuja for how long? Si nilikueleza sijakaa. Alafu vile nimekuja kuko na shughuli zenye nilikuwa nafanya.
Hakuna, huwezi kuja huku. Huku afadhali tu uondoke uende. Siwezi taka.
Ai, Judy imefika hapo.
Kwani kuna kitu yenye unajua venye Judy anaongea inakaa kuna kitu deep yenye labda tuelewi.
Eh, ni kama kuna kitu yenye mimi sielewi.
Kitu gani? Wewe huwezi huku huwezi ingia na kuambia huku huwezi ingia.
Na mbona unanikataza hadi kuingia na nimelelewa huku? Auntie ako wapi basi?
Huwezi ingia huku.
Eh, yani hadi chuki imefika hapo.
Huwezi ingia huku. Ah, huwezi ingia. Huku huwezi ingia.
Chuki imefika hapo Judy.
Eh, huwezi ingia. Hebu kwanza nitaka ufanye haraka uondoke.
Na Judy, unajua kuna maneno niko nayo hapa kabisa.
Uondoke na watu wako, nitaka kufagia hapa. Juu hapa inafaa nitafute maji. Maji ya chumvi ninyunyiza hapa juu sikuamini.
Ai, yani imefika mpaka mimi nimekuwa mchawi Judy.
Sikuamini. Hivyo umekuja hapa?
Unataka kutafuta
Sikuamini.
Mchawi
maji ya?
Ya chumvi ninyunyiza hapa juu simwamini mimi.
ati siku ya maji ya chumvi.
Nikuulize Judy, mimi sina ubaya, okay?
Eh.
Mimi si hauna ubaya na mimi.
Ehe. Ehe.
Kwani venye huyu jamaa alienda USA kuna venye mliona shida kifamilia ama?
Ah, shindwa ni wivu ama ni nini actually?
Ah, ngoja nimuulize. Unajua Judy anaweza nielezea. Tuongee tu kweli. Venye huyu alienda USA kuna venye mliona kuna kashida ama?
Hakuna mambo na kuona shida. Hawa tangu tu waende US, familia yao tu hao ndio wanaendelea, ndio wanafanya kila kitu. Sisi yetu ndio hii tu tunahangaika, hawawezi wakatusaidia. Ukiwa na shida hata ukimwambia nisaidie kitu fulani, hakuna kitu anakusaidia. Hao wako tu wamejitenga tu hivyo.
Familia yao inaendelea, what do you mean?
Eh, inaendelea like kwao wameendelea, watoto wadogo wake nani wako sawa kabisa. Hata yule ali drop up alifanya nini, aliendelea. Sasa hivi walimrudisha shule akamaliza. Alafu mimi niko hapa nili drop up. Hawakushughulika na mimi. Eh?
Oh, wako na mtu mwenye alidrop shule, mtoto wao.
Hawajawahi shughulika. Eh, alipata
Na baada ya kudrop shule, alidrop kwa nini?
alipata mtoto.
Oh, msichana alijifungua.
Ehe. After alijifungua wakamrudisha shule. Mimi ndio huyu hapa nahangaika tu, hawawezi nisaidia. Hata sababu nilipata mtoto.
Wewe pia ulidrop.
Hawezi nisaidia.
Oh.
Eh. Na hata mimi nilikuwa nataka sana, niko na yani nataka kusoma, unaona? Nilikuwa nataka kuendelea, lakini hakuna, hawezi nisaidia kabisa. Wamenitenga tu, wameniacha tu hivyo.
Sasa Judy, wewe uko hapo, siwezi kusaidia.
Eh? Huwezi nisaidia.
Auntie anakwambia tunaongea na ni mipango gani zenye tulikuwa tuna make?
Unapanga nini? Mnapanga nini na auntie?
Haina shida.
Ehe.
Judy, wewe unajua tu penye tumetoka. Tumetoka kwa shida, si ndio?
Ehe. Ehe.
Sasa nikifika kule, kwani nitafika tu na nianze kusaidia kila mtu, kusema tu kweli?
Si mambo na kusaidia kila mtu, lakini mimi tumegrow na wewe.
Ati utafika tu unasaidia unasaidia.
Mimi tumegrow na wewe.
Iko sawa, lakini kwani sikutumiangi hata kitu?
Ni nini ambayo tu umechukua ukasema Judy, hii nataka ufanye hivi, hata kama basi hutaki kunisomesha.
Mimi hata sijakaa.
Ushaisema hata useme Judy ndio hizi pesa, anzisha hata kabiashara kadogo uweze kujimudu wewe na mtoto wako. Ushawahi? Ushughuliki na mimi kabisa, alafu saizi ndio unataka kuingia. Unaingia wapi? Sasa ulitutenga wewe ukae tu hivyo mwenyewe.
Labda saizi ndiye amekuja na pesa kukusaidia.
Mimi hata ndo nashindwa.
Hawezi, hapana.
Mtu hata sijakaa.
Huyu hawezi. Hawezi.
By the way, amekaa tu 2 years.
Haya
Actually
2 years.
hawezi.
Miaka 2 imetosha kubadilisha maisha ya
Hawezi. Hapana.
ndo
kila mtu.
Huyu hawezi.
nashindwa Peter, kwani nakufa nikuje na nibadilishe clan yetu yote?
Huyu hawezi. Huyu hawezi. Juu ningekuwa nimeona. Ningekuwa nimeona. Hata wao wanasema siku njema huonekana asubuhi. Ningekuwa nimeona, small small hivyo. Lakini sasa yeye tangu aende hakuna kitu anashughulika.
Ni sawa, ni sawa. Naona hapa ni kama kuna maneno kusema tu kweli.
Maneno gani? Maneno gani?
Auntie yuko wapi basi? Nilikuwa nataka tuongee na auntie.
Auntie hayuko, auntie hayuko.
Ako wapi? Kwa sababu simu amezima.
Auntie hayuko.
Tumeenda hadi kule kwa saloon hayuko.
Ah, hayuko. Wewe jua auntie hayuko.
Sasa hayuko ndo kusema nini?
Auntie hayuko.
Ndampata wapi?
So tusaidie namba yake yenye inaingia.
Ah, siwezi wapea.
Kama kuna namba labda amebadilisha because her number was on, tumeshinda tukiongea na mambo na wedding.
Hiyo siwezi wapea. Ah, hapana. Hiyo siwezi wapea.
Judy, auntie kwani yako? Juu naona ni kama mali tunaelekea ni kama tunakosana. Na mimi singependa tukosane kabisa.
Hayo mambo na auntie achana nayo.
Kwa nini? Ako wapi?
Kwani anti alikwambia huyu akikuja usimwambie penye yako?
Hapana, auntie hayuko, mimi ndio niko.
Hey, ni kama inaka
Si ni anti yake?
Ni auntie yake lakini hakuna haja. Hakuna haja.
Judy, kuna maneno imecome up na nilikuwa nataka si ndio sasa nakwambia auntie angekuwa hapa ndio tungeweza kuongeleana vizuri hiyo story.
Ehe. Maneno gani?
Where is she? Mi nataka auntie. We hata uhusiani na hii maneno.
Auntie hayuko, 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 hayuko karibu, hayuko karibu, hayuko karibu.
Ako wapi?
Nikuulize Judy, uko na issue na huyu kazini yako?
Eh. Sasa hebu we angalia tu kazini yangu vile anakaa. Mwangalie tu vizuri alafu naona venye ako smart.
Vile anakaa aje?
Alafu hebu mimi niangalie hivi vile naparara tu huko. Eh?
But wewe una job ama uko na job?
Hivyo sasa. Hivyo ndio anasema inafaa yeye kama kazini yangu anisaidie. Sasa tuseme kama juzi nimekuwa na birthday. Ilikuwa birthday yangu. Unajua alinitumia nini? 2,000. 2,000 mtu wako majuu. 2,000 nifanyie nini?
Na si ulikuwa umesema kutumiangi do? Si hapa amesema umtumiangi do?
Eh, sasa ndio nakwambia ana sasa hiyo ni nini?
Ndio pia hata nashangaa. Hey.
2,000 nini? Mtu wako majuu 2,000 ni nini?
Pita, tumegrow na yeye.
Eh?
Nikikuonyesha ma messages tumeshinda tunaongea na yeye kabisa.
2,000 ni nini? Eh?
We keep on chatting with her.
2,000 ni nini sasa?
Na namtumianga almost every week.
Mimi natarajia at least hata anitumie hata 30,000 hivi aniambie kuzo hebu tumia hii kama birthday yako.
Tusonge hao watu.
Sasa 2,000 ni nini? Eh? Sasa mimi ndio maana nasema hivi,
Hebu kujeni tuongee na hawa. Kujeni tuongee na hawa Judy.
ndio maana nakwambia anitumiange juu mimi naona kama 2,000 si kitu. Mtu wako majuu sasa hiyo siwezi sema ni hiyo ni nini?
Birthday yako alikutumia 2000.
Hey, 2000. Mimi nilikuwa natarajia at least hata nitumie 30,000, unaona? Sasa 2,000 ni nini kwa mtu wako majuu? That's why nilikuambia hanisaidiangi.
Na umewahi mwambia unataka 30,000 ama hujawahi mwambia?
Sinamwambianga, namwambianga.
Amewahi kwambia anataka 30,000?
Judy sikutumiangi, tuwe tu sasa, wacha tuweke maneno mingi kando.
Sinakwambia. Ehe.
Judy sikutumiangi pesa.
Unatumianga pesa ngapi?
Ah. Sasa mambo ya ngapi ni nini?
Okay. Ndio nakwambia unanitumia.
Sikutumiangi pesa.
Lakini sasa kama 2,000, 1,000, sasa hiyo ni nini?
Halafu
Eh?
Judy, ile time ingine uliniambia mtu yeye amefukuzwa shule. Sikukutumia. Ah, be honest.
Ulituma nini?
Tuache sasa tu maneno mingi.
Okay. Hata kama unatuma
Ako na kijana ako shule na aliniambia amekaa home for 2 good weeks.
Eh.
Na analipa school fees ya pesa ngapi? 15,000. Hakuwa ametoa kitu. Sikutuma.
Hapana. Mimi hapo hapana. Mimi natarajia like
Ah ah. Pita, so anasema mimi hata unashindwa.
Unatarajia kufungulia biashara ama unatarajia kufanyia nini?
Nataka anifanyie kitu ya maana, kitu ya maana. Hizi anya
Kai, Judy namtumia ngadi mluo kijana wake namlipia ngadi school fees.
Na
Ndio
Lawrence,
sumruhusu basi waone anti.
namtumia.
Si anti ana shida na yeye.
Hapana.
Kwani watu wanataka niwajenge gorofa ama ni nini?
Hapana. Unajua ndio nilikuwa nakwambia hata nataka nitafute maji ya chumvi nipanguze hapa. Sababu kuna mwombaji mwingine alikuja huku kwetu.
Nani?
Mwombaji na akatuambia hawa ndio wamekalia nyota yetu. Naona niko na brother yangu mkubwa. Mbona yeye asiende majuu? Hawa familia yake, huyu ndio ameenda majuu.
Wa, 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 wa.
Eh? So huyu na tuliambiwa ya kwamba venye tu atakanyaga hapa. Hivyo ndio sasa hawa wataendelea kwenda juu na sisi tukishuka. Mambo yetu ikiisha tu hivyo. Sasa siwezi taka ingia hapa.
Huyu
Oh.
Siwezi taka kabisa.
ni kama ni mambo na wivu sasa.
Eh? Wivu ya nini? Mimi nakwambia tu ukweli.
Unaona Peter, hii ni wivu.
Kwambia tu ukweli.
Hii hata
Nyinyi mko na
Mtu wa kuomba alikuja kwenu kuwaombea.
sasa mtu akuomba anaweza waambia hivyo.
alikuja hapa hawa ndio wamekalia.
Akwambia nyota yenu.
Juu ilikuwa sisi tuko chini, hakuna mahali tunasonga, unaona?
Oh, ndio maana nyinyi mko
Kuna brother yangu mkubwa ndio ilikuwa aende. Lakini sasa sijui walifanya nini. Yeye huyu ndio akaenda.
So mnaona wakikanyaga huku wanatoka na
Akikanyaga huku sasa ndio ataharibu kwa mambo kabisa. Anaharibu mambo kabisa. Siwezi taka. Hata nataka tu mkimaliza hivi nifagie hapa nimwage maji ya chumvi kabisa.
sasa hiyo ni we.
Juu simwamini. Siwezi jua amefundishwa nini ndio akuje huku.
Lawrence.
Sasa unaona hapa maneno ni mingi, unaona sasa inaenda hata beyond vile nilikuwa nafikiria.
Na huyo ndio anti yako unasema alikupea bibi ama si huyo?
Exactly. Mi hata tunashindwa sasa, hata Judy tena.
Siwezi taka.
Huu ni mtu tumelelewa na yeye.
Sikatai.
Unasikia hizo maneno ananiambia.
Ndio nakwambia huku.
Judy tunaongeanga, Judy si uonyeshane simu, wacha tu tuache uongo. Judy si wewe ndio ulete tu simu.
Hapana.
When did I communicate with you last?
Achana na simu yangu.
Tumeongea naye jana hata mambo ya wedding.
Achana na simu yangu.
Judy yuko.
Achana. Si unaona?
She's going to be away, nipangaje?
Unaona anapanga mpaka wedding. Na ukimwambia nini anasema hana pesa, hana pesa sijui.
Si ati ajui, tunaongea ni kama ati ajui, anajua.
Wewe ushaienda kuona kwake? Nyumba yenye amejenga? Mahali mamake anaishi? Hey.
Alafu uangalie huku kwetu vile kunakaa.
Jesus.
Uangalie.
But amekaa tu US 2 years. Hajakaa sana.
Ndio nakuambia hawa wamechukua nyota yetu, unaona? Kuna mwombaji alituambia walichukua nyota yetu, wamekalia nyota yetu.
Sasa
So hawa siwezi taka chochote nao. Ya aende tu, atoke tu aende.
Judy.
Judy, huyu ni cousin yako mwenye hata ukitaka kwenda US, huyu ndio mtu unaweza
Hapana.
Exactly.
shikana na yeye.
Huyu siwezi taka mambo yake. Siwezi taka mambo yake.
This guy is still young. Huwezi sema tu huyu jamaa hata wewe uko very young, Judy.
Hapana. Sikatai, lakini hapana. Huyu naye hapana.
Mi hata ndo nashangaa.
Hii familia mimi siitaki. Hatuitaki kabisa.
Peter, unaona mahali sasa shida inatokea kabisa.
Hatuitaki.
I think hata wewe mwenyewe unaona.
Hatuitaki.
Sasa hii ni familia ina gani? Kusema tu ukweli. Huyu hata ndiye angekuwa ananiombea hata mazuri, si ndio? Kwa sababu ajui next year ama the following year ni nani atakuja. Si ndio? Naweza muorganizia nikikaa huko nikisha settle, nimuite yeye pia na yeye niite nani pia mimi niite nani, hivyo twende tu tukivurutana. But instead hizo vitu ananiambia hizo ni nini kusema kweli?
Hapana. Wewe kwanza umeambiwa nini ndio ukuja hapa? Juu najua kuna kitu.
Mimi sijaambiwa chochote. Actually mimi sijasikia long huku.
Kuna kitu. Kuna kitu.
Na nani aliniambia?
Kuna kitu. Umefundishwa nini ndio ukuja hapa?
Si ndio nimekuambia?
Juu hata mamangu aliniambia tu vizuri. Huyo mwombaji alisema ya kwamba watakuja, mtajileta tu hapa, mtakuja. Na ile siku mtakuja ndio mtakuwa mnakuja kutumaliza kabisa. So hivi venye umekuja hapa, sikuamini. Sikuamini kabisa.
Judy, huyu jamaa ako na shida saizi, anataka kuona anti yake.
Siwezi kubali. Siwezi kubali kabisa.
Na amezima simu.
Siwezi kubali.
Judy wewe ni kama uko na maneno.
So wewe unaona ya kwamba huyu jamaa hajakuja na uzuri wako kwenu.
Hajakuja na uzuri. Huyu kuna kitu amefundishwa mahali.
Na nyinyi Lawrence, mimi unajua sasa siwezi saidia because
Mimi hata unajua na hapana, mimi hata ameni surprise, I thought tutampata. Unaona? Auntie amezima simu.
Hapana.
Mimi hata ndo tungeongea naye, mimi hata anashindwa huyu mtu huyu ni cousin yangu.
This is your cousin Judy.
Alafu unaona design anaongea, mimi hata nashindwa hizi zote zimetokea wapi? Judy hata angenikaribisha.
Hapana, huyu naye huwezi ingia. Kwetu huwezi ingia kabisa.
So umesema umelelewa huku?
Huwezi ingia.
Hapa, hapa, nimelelewa hapa.
Huwezi ingia.
Huyu tumegrow na yeye.
Huwezi ingia.
Mimi ni mzee wake kidogo, lakini at least tulikuwa ni mtoto tumelelewa na yeye.
Huwezi ingia. Huwezi ingia.
Mm.
Jesus.
Unaona? At least ya ako huko majuu, mimi natarajia hata usikie
Kwani nikuulize Judy,
Ndio huyo mtoto wake anacheza cheza hapo.
Judy nikuulize, kwani unanitakia mabaya ama mazuri?
Nakutakia mabaya aje? Nyinyi ndio mnatutakia mabaya.
Kulingana na vile unaongea yako inatoka kwa roho.
Hapana.
Like you are uko na issue na mimi yenye mimi
Tokeni, tokeni tu, endeni.
Judy.
Enda tu.
Judy ni mimi unaambia hivyo?
Endeni tu. Wewe na hao watu wako enda tu. Mimi siwataki, hebu endeni. Lawrence. Toka tu.
Unafukuza cousin yako.
Toka, toka, enda. Toka, toka.
Judy.
Tokeni tu. Tokeni. Endeni, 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 endeni tu.
Kwani bro hiyo yako kuenda America ndio imefanya uchukiwe na familia?
Endeni. Endeni.
Mimi najua I'm even shocked. I'm really surprised.
Sawa.
Kai.
So
Judy ni mimi unafanyia hivyo?
Enda. Sitaki.
mimi naogopa huko hizo vitu zenye wanafagia. Nasikianga watu wanaokota mguu ya watu. Huyu ni your first cousin.
That's my cousin, ana behave hivyo. Huyo ni cousin yangu ana behave hivyo.
Mtu mwenye ulimtumia pesa akiwa birthday ama anasema nini?
Si hati nashinanga nikimtumia.
To, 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 to.
Ah, hebu tuende.
Endeni. Tokeni, tokeni, endeni. To, to. Mwende kabisa. Na usiwahi rudi hapa.
Sawa. It's okay.
Muende kabisa.
It's okay.